Kwa majina naitwa Ruth Obed Lusako, nimetokea Kigoma, wilaya wa Kigoma mjini, pale Mwenge.
Eh? Wacha bwana.
Ni ndio, ndio.
Kigoma, mwisho wa reli. Ehe. Umetusikia wapi dada Ruthi?
Nimeona Facebook.
Facebook.
Ndio.
Kitu gani ulichokiona mpaka ukashawishika ukasema lazima nipande treni sijui basi umekuja nayo?
Mshahara.
Mishahara. Ehe, safi kabisa. Yaani nimependa hata hujapepesa maneno. Mshahara ndio umekuvuta.
Ndio.
Ukaona pamoja na kwamba ni kazi za ndani lakini mbona kuna mishahara ambayo kama vile kama sio kweli, kama siamini vile.
Uko vizuri. Ndio.
Ehe, mshahara gani ulikuvutia?
Professional dada.
Professional dada.
Ndio.
Wewe ni professional?
Ndio.
Wewe umesomea nini? Professional wa nini?
Vyote, yani kulea watoto, upishi, usafi, vyote inaweza.
Unaweza.
Ndio.
Unajua sifa za professional? Nini?
Awe anajua Kiingereza, awe na uwezo wa kujiongeza na kujiongoza.
Ehe. Ehe.
Ndio.
Na kingine?
Awe na elimu ya mapishi, usafi na malezi kwa watoto.
Ehe. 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 Okay, kwa hiyo wewe una kipi kati ya hivi?
Vyote ninavyo.
How? Yaani inakuwaje?
Kwa sababu hizi kazi za ndani nimefanya kama kwa miaka 10.
Ehe. Kama?
Ila miaka 10.
Eh? Ehe. Ulikuwa unafanya kazi za ndani 10 years. Huko huko Kigoma au wapi?
Hapana. Mimi nimefanyia Zambia.
Na wapi? Ehe. Ehe.
Nilienda nikiwa mdogo, kwa mimi nilikuwa nafanya kazi lakini mshahara wangu ulikuwa ni kusoma.
Mshahara ulikuwa ni kusoma. Mhm.
Ndio.
Nani ulikuwa unakaa na nani? Wazazi au huko Zambia?
Wapi? Hapana, watu tu ambao nilikuwa ni rafiki zake na mama, ndo kuna mtoto wa rafiki yake na mama alioa Zambia, ndo nikaenda naye.
Mhm. Ndio ukaenda naye.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa wanakusomesha lakini malipo ni yani unasoma ila unawafanyia kazi.
Ndio.
Alright? Sasa kwenye hiyo level ulikuwa unafanya tu just nyumbani kwao au ulienda kujiendeleza kwenye college kabisa?
Hapana, mimi nina ujuzi tu wa kufanya kwenye college, sijawahi kujiendeleza.
Kujiendeleza ila una experience, una work experience.
Ila na experience. Ndio.
Yeah, ni sahihi pia bado work experience yako. Ndio maana ukiwa kwenye kituo chetu sasa tunakupima kwamba hiyo work experience yako ni ya level gani, kwa sababu kuna wadada wengi nao wamefanya kazi za nyumbani sana tu, lakini bado level yao ya utoaji wa huduma ni mdogo. Yeah, inatakiwa work experience yako.
Okay.
Kwa mfano mtu ambaye amefanya kazi labda Serena au Hayati akakwambia ana work experience, lazima level yake itakuwa tofauti, si unaelewa eh?
Ndio.
Lakini mtu ambaye anafanya kwenye nyumba ya kawaida ambayo vyakula vyake kila siku ni ugali dagaa, work experience yake bado itakuwa ni ya ugali dagaa tu, si ndio eh?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo tutaangalia unavyokuwa unafanya kazi hapa. Kwa hiyo huna cheti, yani cheti chochote cha form 4?
Ninacho cha form 4. Ndio.
Kwenye masuala ya malezi, mapishi huko hamna cheti?
Sina, ila kwenye mapishi nilivyokuwa nasoma kule darasani kulikuwa na ile home economics.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo kwenye masomo tulikuwa tunasoma, kulikuwa na kipindi kwa ajili ya kupika, tulikuwa tunafundishwa tunapika, tunashona.
Eh. Mhm.
Kwenye kulikuwa na food production, ndo kifika hicho kipindi tunaenda tuna pamoja na vyakula fulani, tunatengeneza, tunapika.
Mhm. Okay. Kiingereza?
Niko vizuri.
Sana.
Ndio.
Uko vizuri.
Ndio.
Uko vizuri. Kwa hiyo wewe hiyo elimu yako umesomea kule Zambia, sio Tanzania.
Ya form 4.
Mm.
Zambia nimesoma kwa, lakini nilipomaliza kule nikasema ngoja nije huku.
Mm. Mhm.
Kwa nilivyokuja huku nimesoma QT, nikaja nikasoma PC, ndo nikapata cheti cha form 4.
Oh, kwa hiyo ulivyoenda kule sasa ni kitu gani ulikuwa unasoma?
Wapi kule? Nilikuwa nasoma tu kwa sababu nimeenda nikawa mdogo, kwa hiyo nienda nikaanza darasa la 4, la 5, yes.
Mm. Oh, okay, umeanza mdogo sana.
Ndio.
Umechukuliwa ukiwa mdogo sana. Okay, Ruth, karibu sana.
Asante.
Okay, so malengo yako ni nini?
Natamani kufungua mgahawa wa vyakula vitafunwa kwa sababu napenda mambo ya mapishi.
Mhm. Okay. Unapenda mapishi.
Mambo ya mapishi.
Kwa hiyo ni uko vizuri kwenye kupika.
Napenda na nishawahi kufanya kazi kwenye baadhi ya hoteli na migahawa.
Wapi huko?
Nishawahi kufanya kazi Babila Inn hotel ipo sijui Tegeta kule, sijui wapi.
Mhm. Mhm.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Yaani uikumbuki sasa? Uikumbuki?
Sikumbuki ni wapi lakini hapa hapa inaitwa Babila Inn Hotel.
Ehe, ulifanya kazi kwa muda gani?
Nilifanya kama kwa miezi 6.
Ehe. Okay. Hicho ni kipindi gani baada ya kutoka Zambia?
Baada nilipomaliza chuo, nilipomaliza kusoma form 4, nilipokuwa nasubiria matokeo ndo nikatafuta kazi nikawa nafanya.
Ehe. Mm.
Oh, ndugu zako wako Dar, wako Kigoma, wako wapi?
Hapo Kigoma.
Kwa hiyo Dar es Salaam ulikuwa unakaa kwa nani?
Dar es Salaam nilikuwa nakaa hapo hapo hotelini.
Hapo hapo.
Ndio.
Alright, sawa. Okay, kwa hiyo unahitaji kama kiasi gani katika malengo yako hayo ya kufungua mgahawa?
2 milioni.
Milioni 2. Kwa hiyo ukifanya kazi na sisi ukipata milioni 2, you are good to go.
Ndio. Yes.
Wow. Haya, sawa dada Ruth, karibu sana.
Asante.
Yeah, karibu sana. Nimefurahi na kuona uko very active, uko yani unaonekana yani ni dada ambaye kwenye kujitambua, kujiongoza, kujiongeza, yani hakuna mashaka.
Asante.
Unaweza kujielezea vizuri na unaonyesha kwamba unajua unachokitaka. So hongera sana.
Asante.
Keep it up.
Asante.
Cha muhimu ninachowakochi hapa kizingatie.
Thank you.
Unakwenda kuhudumia watu ili ufanikiwe kwenye maisha yako siku zote. Usiangalie shida zako, angalia shida za watu, kwa sababu wale watu ndio wana hela mifukoni mwao, ndio unavyoweza kuzitoa bila nguvu. Umeona? Unapoenda nyumbani kwa mtu alafu umfanyie kazi zake vizuri, wewe unataka kuchukua hela zake kwa nguvu in a way, kwa sababu haridhiki na huduma. Lakini ukifanya vizuri alafu yani they are happy, wako happy kukulipa, yani tena hata kukuongezea mshahara, that is good, na hiyo ndio baraka ambayo Mungu alisema. So make sure siku zote you think about people's problem.
Amen. Okay.
Yes, ukitatua changamoto zao, hela hutapata shida ya hela hata siku moja. Umeona? Kabla hujafikiria watu wenye njaa, wewe unataka kufungua restaurant, maana yake unawaza matatizo ya watu watakaokuwa na nini?
Ndio. Ndio.
Njaa.
Njaa.
Uwasevu chakula ili wakulipe.
Ndio.
Ya, lakini nao kuna watu hawa ambao sisi tunao hapa wana majukumu mengi nyumbani, wanahitaji watu wa kuwasaidia. That is number one business you are going to do. Kwa hiyo hakikisha hiyo biashara umeifanya vizuri kwa uaminifu, they are happy.
Okay.
Yaani mtu unayemfanyia kazi, they are happy kuhusu wewe, wanafurahia huduma yako. You get money. Ukienda kule usipikie watu vyakula vibovu kwa sababu uli wewe. Fikiria wale watu unaowapikia kwamba kile chakula ni azifu wewe ndio unakila, si ndio?
Ndio.
Then utakiandaa vizuri, hautazidisha mavitu just because you want money. Unajua watu wanafanya biashara za chakula wanaharibu haribu vyakula kwa sababu hawafikirii wale watu, wanajifikiria wao kwamba wanataka hela. Lakini hela nzuri ni ile hela ambayo unaipata kwa ajili ya kuhakikisha huyu mtu namhudumia vizuri, na Mungu anayeona sirini anaona nimefanya hii kazi kwa uaminifu.
Ndio.
Then unakuwa unabarikiwa.
Amen.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo siku zote yani popote unapokuwa, iwe kwenye kazi za ndani, iwe kwenye biashara yako, iwe si mnaona hapa sisi tunachofanya, hauoni kama tunawafikiria nyie?
Mnatufikiria sana.
Mnakuja mnapokelewa vizuri, mnaona yani mnaona mazingira tofauti na kazi za ndani zilivyozoeleka, si ndio?
Ndio.
Tumeweka mazingira ambayo mtu atajiona anaheshimika. Hamjioni hivyo? Tunawaongoza, tunawaoni. Wewe unafikiri hii kazi yote ninayofanya hapa ni kwa ajili gani? Kwa sababu nakufikiria wewe ukafanikiwe. Na hiyo ndio Mungu mimi atanibariki. Na ndivyo ambavyo mimi ninafanikiwa kwa sababu nakuwazia wewe.
Amen.
Ningekuwa najiwazia mimi, hatuna time. So unakuja hapa na shida zako, tutakunyali, tutakuangalia unaye, sijui maisha yamemshinda huko, sijui unaelewa?
Ndio.
Lakini no, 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 no. Unapokuja sisi tunaona kwamba Mungu ametubariki, tukuhudumie, tukuelekeze, tukusaidie. Ukifanikiwa wewe, sisi tunafanikiwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe muende hivyo. Ndio maana nasema mimi kazi yangu hapa ni kuambukiza yale ambayo ninaamini yatakufanya na wewe ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu na mimi nishatoka huko ambako nyie leo mnapita. Si ndio?
Ndio.
Mtu akwambia, fanya kitu fulani utafanikiwa, muangalie kwanza hicho kitu alishafanikiwa. Si unaelewa?
Ndio.
Maana wengine sasa hivi kwa sababu tu kuna mitandao pa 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 pa, wanaongea sana. Muangalie wewe umefanikiwa nini? Unaniambia mimi nifanye hiki na hiki nifanikiwe, wewe nionyeshe ulichofanikiwa. Kwa hiyo mimi hata ninacho cha kujivunia, nilikuwa dada wa kazi, which is true, and now I have my own business. Kwa hiyo nikikwambia nimefanikiwa, you see, kwa unaona uhalisia kwamba kweli huyu dada anachonishauri kwa sababu yeye mwenyewe kapita na amefika hatua fulani. Si unaelewa?
Ndio.
Haya jamani. Kwa hiyo Ruth, karibu sana.
Asante.
Haya.